This one was countrywide.
Meanwhile, the Kenya Red Cross Society began dispatching relief food to the thousands of flood victims whose homes were submerged for the last 2 months due to the disaster. The humanitarian organization has been forced to use land cruisers, boats and a tractor to dispatch the relief food worth more than 10 million shillings so as to ensure everybody affected gets enough relief for the whole month. Now, this is the first since the disaster hit the area in the last 2 months, which had left the residents in distress as they could not access food, water or health services.
There are over 1,220 community households that were affected in this delta alone.
Mpaka saa hizi hatujapata area MP akikuja kuintervene hapa, na tunavyojua katika sheria ya CDF kuko na 11% ya emergency fund, lakini mpaka saa hizi hakuna emergency fund yoyote imefanyika, hakuna response yoyote imetoka katika serikali kuu. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia serikali kuu, we want to appeal to His Excellency the President, kindly can you intervene our people in Tana Delta? Tafadhali sana tunaomba serikali kuu kwa heshima na unyenyekevu yote ya hali ya juu, watu wetu, hii ni mwezi wa sita sasa, hawana msaada, chakula hakuna, barabara hakuna, hospitali hazina madawa. Kwa hivyo tunaomba, wamama wanakufa njaa, vijana wanakufa njaa, wazee wanakufa njaa. Tafadhalini sana tunaomba chakula ya hali ya juu sana. Tunaomba KDF intervene hapa.